Nimejaribu kuiseti michongo lakini imebuma, nina wasiwasi na fitna za
Wasanii wa miondoko ya Bongo Flava nchini ambao wanafanya poa sana katika tasnia hiyo, ambao wapo chini ya kampuni ya Mtanashati Entertainment inayosimamiwa na Ostaz Juma na Musoma, kwa pamoja wameamua kufanya kitu cha pamoja kwa kuanzisha lebo ya logo yao ya fulana za Mtanashati ambazo wanaamini ni njia mojawapo ya kujiendeleza kijasiriamali. Wakiongea na E-Newz, wasanii hao wakiwemo Dogo Janja na vile vile rapper MPNC na wengine wengi wamesema kwamba kutokana na wasanii wengi Afrika Mashariki haswa nchini Kenya akiwemo Octopizzo ambaye amejizatiti kiujasiriamali kwa kuitangaza nembo yake ya hivyo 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 hivyo. Wao kama wasanii wameamua kuanza mchakato huo ambapo pia watatoa suruali na nguo za watoto zenye logo ya Mtanashati. Wakiwa wanafanya poa na video yao ya Imebuma, wasanii PNC, Dogo Janja, Pizzaman, Happy Balise na Wyfield Dave wameongezea kuwa muziki peke yake hautoshi kukidhi maisha yao ya kila siku, na wamekaa chini kuanzisha biashara hiyo ili kuweza kuwafikia walengwa wote, na walifarijika kumwona msanii Mejja wa Kenya kupitia E-Newz ambaye naye ameanzisha logo yake ya fulana ya Over My Ex. Ama kweli E-Newz ni noma Afrika Mashariki, hadi kufikia tu wasanii wetu wa Bongo Flava kujawa na msukumo wa kuingia katika biashara hiyo ya kuuza t-shirt zao za Mtanashati. Swali ni je, mtaweza kuzifuata nyao za kina Octopizzo na Mejja? Chezea Octopizzo.
Buma buma ni mbaya, watu wamebuma. Mola nisaidie nisije buma.
Mwanashosti ambaye anafanya vyema katika game ya muziki nchini Kenya, Rachel Marete ameibuka tena kwa mwaka huu na kufyatua kideo chake kipya kabisa ambacho amebatiza jina la Kelele. Rachel ametoa kichupa hicho ambacho kina miondoko ya electronic and dance ambacho alieleza kupita mtandao wa Facebook huwa kimemgharimu kiasi cha shilingi milioni 1 za Kenya kukamilisha kichupa hicho. E-Newz inakupa kionjo cha kichupa hicho kipya kutoka kwake Rachel Marete kinachoitwa Kelele. Check it out.
I'm tryna be nice about it. Chunga sana, don't make me lose it.
Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Mwanamuziki anayekubalika sana Afrika Mashariki kwa kazi zake ambazo wakati wote zinakuwa zimebeba ujumbe mzito wa mafundisho, Samba Mapangala amerekodi wimbo maalum unaojulikana kama Chagua kwa ajili ya kuhamasisha Wakenya kushiriki katika uchaguzi wao kwa amani pamoja na kuchagua viongozi makini. Ujumbe wa msanii huyu ambao umepakiwa katika kibao kikali cha miondoko ya Sukus, kwa mujibu wake mwenyewe ni mchango wake katika kuhamasisha amani nchini Kenya, nchi ambayo ndipo mahali alipokulia. Kazi hii imerekodiwa huko Arlington, Virginia pamoja na Paris na tayari imeshaanza kusambazwa kwa njia ya mtandao, na ujumbe wake pia ni wa manufaa kwa nchi nyingine za Afrika ambazo mara nyingi hupitia hali zinazofanana hasa nyakati za uchaguzi mkuu. Samba Mapangala bwana, sio mchezo.
Nashindwa na mali sina we.
Rihanna kupitia mahojiano aliyofanya na jarida moja maarufu ambalo linatoka leo huko nchini Marekani, hatimaye ameweka hewani kila kitu kuhusiana na hatua yeye kuwa na ukaribu wa kutatanisha na Chris Brown na kusema kuwa ameamua kufuata moyo wake na hisia ambazo amejaribu kupingana nazo kwa muda mrefu bila mafanikio. Rihanna amesema kuwa licha ya watu wengi kuudhiwa na yeye kumrudia Chris Brown aka Breezy, yeye anatazama zaidi kile kinachompatia furaha na hawezi kuishi kwa kufuata maoni ya watu, na hata kama ni makosa anaweza kuyamudu. Pia mkali huyu wa Shine Bright Like a Diamond kama madini ya almasi vile amesema kuwa wakati wowote ambapo anakuwa sehemu mbalimbali na Chris Brown, watu wote wanaojifanya kuwa wanajua zaidi mambo yao wanapaswa kuuchuna kwa sababu mambo yao ni tofauti sasa. That's crazy love. You guys get along together. Kuna watu hapo najua naguna wivu tu.
I see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky.
Nivute kwako, niwe wako milele, nivute kwako, nivute baby. Naitwa Dina au mkali wao, unaangalia E-Newz na Dominic Nyalipa.
Moja kwa moja basi ni siku ya Friday, Friday, yeah, muda wa kurabata mpaka nini kukuwaone wivu. Kama kawaida basi nichezee nyarifa, kama kawaida basi watu wanaendelea kuzimwa z na ni z kama ule mtambo ule ule wa analogia. Yeah, it's me Dominic katika Ala 5 yetu moja kwa moja kwa siku ya Friday nzuri. Tunaanza hapa na binti hapa ni mzuri kabisa. Anasema my name is my Sarah Juma from Nyakato, Mwanza. Napenda kuwasalimia wazazi wangu wakiwa Mwanza. It's E-Newz, the hot Kwa anko tena, chezea anko Nyarifa wewe. Kuna brother mwingine hapa sema EATV, naitwa Chris Yaudi from Faranyaki Songea, na hapa High Street Boys, shara kwa Mibuno Boy akiwa pande za Mbinga, chezea Nyarifa wewe utaumia. Eh bwana, big up sana kwa Songea na miss sana, big up sana, tumeni picha zenu nzuri na video zenu, au sio? Na katika brother mwingine hapa anasema hi East Africa, naitwa Ridhi, napatikana pande za Kibaha maili moja, na hapa hai washikaji wote wa Lugoba High School pamoja na wengine wote wanaonifahamu, asante sana, big up brother. Kuna brother hapa nyuma ya TV hapa kuna Channel 5 Promo ipo hewani bwana, hii picha ni nzuri sana kwa mwaka 2013. Uko poa hiyo picha. Anasema hi East Africa, I'm George from Tabata, ala to my bro Halid Torbat, Adrian Step na wote wanaonijua, chezea Nyarifa ule jeuri yako, na kweli utakula jeuri yako, chezea Nyarifa. Kuna brother mwingine soniaje mafanzo E-Newz gwara kwa mchizi wangu DJ LG akiwa pande za Geita, chezea Nyarifa wewe utaumia mia. Bwana, watu wengi sasa mtaumia, lakini mwezi kumia sana kiduche tu. Kuna bwana mdogo hapa anasema it's me Alpha Adolf Gisuka, na hapa hi dad, mom, grandma na marafiki zangu wote, bila kuwasahau vipenzi vyangu ba mdogo Simba and Aunt Rehema. Hala, na mimi nasema hala sana na miss na nawapenda sana kama kawaida. Kuna shosti hapa eh? Kapendeza, kapiga miwani yake na kapelo yake nyekundu. Naona wivu. Okay, anasema it's me Angel from Muhandu Mwanza. Hala five to my bro in law John Saimora Junior. Chezea Nyarifa wewe, nitachukua kofia hiyo ya katika video ala 5 kwa siku ya Friday. Nimefurahi sana jamani, mimi nasikia raha bila nyie. Basi hii news haipo. Check it out.
What up, what up, East Africa, what up? It's your boy Mike. Yeah, I'm right here chilling, hosting EastAfricaTV. How far?